Niliumia ndio, kwa sababu mtu anavyokuwa anakuingilia lazima awe amekuandaa. Sasa mimi pale sikuandaliwa kitu chochote, ila tu aliingia kama anaingia yani nyumba ambayo mlango upo wazi. Yani kimapenzi kwamba yani tufanye mle mle. Nikamuuliza, bro, inawezekanaje kufanya humu kwenye maji? Na hivi vitu kumbuka kwamba hivi vitu ni Mwenyezi Mungu alivyoviweka, ameviweka kama ni kitu cha starehe sana ambacho kinatakiwa watu wajiandae, wawepo sehemu nzuri ili tuenjoy tendo. Inakuwaje kwenye maji? Apige kelele, oya bro, mbona unaniacha bro, mbona unaniacha? Afu naona yale mawimbi yale, yani mawimbi yanakuja yananipiga.
Ni siku nyingine tena, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika channel hii hapa, basi nikuombe hakikisha unabonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwamba mwanafamilia hai wa channel yako pendwa hii hapa. Sasa aliyopo mbele yako ni mwanadada ambaye alienda bichi akafanywa mbaya. Alifanywaje? Tunaenda kupiga naye story na ilikuwaje, anatupa kisa kizima kwamba ilikuwaje na kitu gani ambacho alifanywa huko bichi. Tunafahamu bichi ni sehemu ya starehe ambayo ina vitu vingi na matukio mengi sana ambayo watu wengi huaga wanayafanya kule. So tunaenda kupiga story na mwanadada huyu ili aweze kutupa story nzima kwamba alifanywaje huko bichi. Cha muhimu, kama hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Dada, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema mzima.
Mimi mzima.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Sayuni Freddy.
Unaitwa Sayuni Fred.
Yes.
Dar es Salaam ni mkazi au ulikuja tu kwa muda?
Nilikuja tu kwa muda. Makazi yangu ni Iringa.
Makazi yako ni Iringa. Watu wa Iringa wana historia zao moja kwamba wakija Dar es Salaam wanakuja kufanya kazi za ndani. Wewe ulikuja kufanya kazi gani au ulikuja tu kutembea?
Hapana, sikuja kufanya kazi za ndani, nilikuja tu kutembea na kubadilisha mazingira.
Kwa hiyo ukuwa na kazi yoyote ambayo ulikuwa unafanya? Bichi kipindi unaenda ulikuwa unawiwa toka zamani, toka hapo mkoani kwamba uende bichi au ulivyofika Dar kuna mtu tu alikushauri akasema tuweze tu bichi tukatoe mikosi kidogo kwenye bahari?
Bichi toka nikiwepo Iringa nilikuwa natamani kwenda kwa sababu anasema kwamba ukienda baharini unaenda kutoa nuksi sijui nini, yani kuna imani imani hivi. Kwa hiyo na mimi nikasema lazima nikifika Dar lazima niende beach.
Ndio ukatoe nuksi.
Nikatoe nuksi.
Ulikuwa unajihisi una nuksi au ni vile tu kwa sababu ni mikumbo na misemo ya watu inayo trend?
Ni mikumbo tu ya watu, lakini sidhani kama kuna yani kama nuksi ninazo au sina, ila kama zipo ina maana basi zilitoka.
Hatari.
Sana.
Hapa Dar es Salaam mpaka sasa hivi toka utoke mkoa umekaa muda gani sasa?
Miezi miwili.
Miezi miwili mpaka sasa hivi. Siku ya kwanza umeshafika Dar es Salaam ukasema inabidi niende beach. Kitu gani ambacho ulikiwazia sana kule beach? Yaani kitu gani ukasema nikienda beach lazima nifanye hichi? Yaani kitu gani ambacho uliwaza kwamba nikifika beach lazima nifanye hichi?
Kitu ambacho niliwaza kwamba yani mimi kwenye akili yangu nilikuwa nawaza kwamba nikifika beach lazima tu nikaogelee, yani ndo kitu ambacho nakipenda yani, afu sijawahi.
Lakini mkoa uliotaja especially mkoa ambao umeutaja hakuna sehemu kama hizo. Ulikuwa unajua kuogelea au ndo vile tu kwamba utafanya nini?
Baba, kila kitu unaenda kwa kujifunza.
Kwa hiyo ulikuwa unaamini utajifunza na utaweza.
Ndio.
Okay. Ehe, tupe sa story hapo. Baada ya kufika beach ikawaje? Ilikuwaje? Yaani tupe story kiufupi ili tuweze kuelewa hapo.
Aha, sawa. Yani siku ya kwanza kufika beach, kwanza nilitazama kwanza watu wanavoogelea na namna wanavyofanya, kwa sababu si unajua ugeni. Nikaangalia, nikavutiwa na watu wanavoogelea, watu tofauti tofauti. Baadaye na mimi nikapenda, lakini nikawaza niende na mimi, nikawa sijachukua nguo
Kwa hujachukua nguo za kwa ajili ya kuogelea.
kwa ajili ya kuogelea.
Ulikuwa umevaaje? Hebu tupe story. Ulikuwa umevaa kimkoa au kibichi au umevaaje yani? Hebu tupe hapo.
Unajua mimi ni mwanadada ambaye najipenda penda yani kidogo, hata kama na hela sana ila najipenda. Kwa hiyo nilikuwa nimevaa mavazi fulani hivi ambayo hayastahili kuingia nayo kwenye maji.
Yaani ya kawaida tu kwamba akiloana hata kukaa kwake ni vigumu.
Ni vigumu, yes.
Ndio, baada ya hapo
Ikabidi nirudi nyumbani kwamba nikajisemea moyoni kama nitakuja kesho. Hiyo siku ilivyofika sasa, nimekuja ile nimejiandaa ile kwamba leo lazima nifanyeje? Lazima niogelee. Nikafika pale nilikuwa na marafiki zangu watatu
marafiki zako ni wenyeji wa Dar au ni wenyeji wa wapi?
ni wenyeji wa pale pale Dar.
Ndio.
Wakaniambia tu kwamba usiogope, lakini sasa hapa hivi kuna maboy beach wapo ambao wao kazi yao ni kufundisha fundisha watu ambao hawafanyaje, Hawajui. Na mimi nikasemaje, nyinyi nawajua, msije mkanipeleka vile kule mkaenda mkanizamisha huko. Sasa bora huyo boy beach anifanyaje? Yeye ndo anifundishe. Umeona? Baba, bora ningekubali kufundishwa na wale marafiki zangu. Kilichonikuta pale ni hatari.
Boy Beach sijaelewa anavyofundisha, anakuwa anataka ujue kufanya nini, ujue kuswimming, yani kuogelea, anajua anataka utengeneze confidence, au anakufundisha kutumia boya, yani anakufundisha kufanya nini hasa Beach Boy?
Anakufundisha kuogelea kwanza, kujiamini ukiwa kwenye maji.
Ulikuwa umevaliaje sasa hapo mnazama kwenye maji? Ulikuwa umevaa nguo za aina gani? Hata kwa perception ya kuongea tu, yani mtazamo wa kuongea, unaweza ukatuhadithia kidogo kama nguo zako zilikuwaje? Hizo ulivaa chupi chupi, ulivaa nini, ulivaa yani ulivaaje nguo za aje?
Yaani kiufupi nilivaa nguo za kama ambavyo watu wanavaaga zile za kuogelea, na mimi sikuwa nao mbali sana ili wasinione kama wakuja. Yes. Nilifanana nao kiasi chake.
Mtazamaji, kiukweli story ndo kwanza inaanza, kwa sababu kama ambavyo unasikia kwamba aliweza kumpata Beach Boy na alimpeleka huko kwenye kuogelea ndani ya maji. Tunaendelea kupiga naye story tu tuweze kuelewa kwamba alimpeleka kwenye maji, mwisho wa siku katokea nini? Je, alijua kuogelea au baada ya kuogelea aliogeshwa? Tunaendelea kupiga naye story ili angalau uweze kujifunza kitu. Baada ya hapo sasa mliogelea kwa kutumia boya au alikushika tu mkono vile mkawa mna swim kawaida?
Tulitumia boya ndugu yangu.
Maboya, kila mtu na boya lake au boya moja mkakaa wawili?
Lilikuwa ni moja kwa kweli, tukawa wawili. Unajua ile Lena huwezi ukamwachia moja kwa moja ananilia. Akanambia lazima kwanza tuanze wote, alafu ukishazoea zoea ina maana na wewe utakuwa na boya lako. Lakini mwisho wa siku hatutotumia tena nini? Hatutotumia tena boya. Yes.
Yes, so mkazama kwenye boya, yeye yeye hivi yeye hivi, mkageukiana kabisa kama utaratibu ambavyo ulivyo, si ndio? Yes, baada ya hapo
Baada ya hapo tukaanza kwenda. Marafiki zangu wao wakawa busy na kuogelea kwa sababu wenyewe wanaweza. Wakaniambia wewe fundishwa tu hapo afu utakuja, nikamwambia sawa. Basi tukaanza sasa kwenda maji kwenye maji, yani ya kina kidogo kidogo. Hivyo tukaenda taratibu taratibu taratibu.
kwa mara ya kwanza sasa hapo unasogea sogea kwenye maji pale, ulifeel vipi sasa? Yani raha yake, kwa sababu ya maji ni ya chumvi na nini, ulifeel vipi yani hapo kabla hujafika labda sehemu ambayo jamaa anataka kufundishia, kipindi upo unasogea sogea kwenye maji ulifeel vipi? Yani ulifeel vipi wewe kama wewe?
Yaani kwanza unajua ni kitu ambacho nilikuwa na hamu nacho, kwa hiyo nilikuwa najisikia vizuri, lakini kujisikia kwake vizuri pia nilikuwa na ule oga. Unajua maji yani sijawahi kuogelea kwenye maji marefu kiasi hicho. Unajua Iringa kwetu yani tushazoea vimaji vidogo vidogo, yani maji machache. Kwa hiyo ndio hivyo, yani nilikuwa nasikia raha, lakini pia nilikuwa ninaoga ndani kwamba da itakuwaje? Yani kadi tunavyozidi kwenda mbele ndo nikaanza kuwaza kwamba sasa tukifika pale itakuwaje, tukifika pale itakuwaje.
Mkaendelea kusogea na Beach Boy.
Tukaendelea kusogea.
Maneno gani ambayo Beach Boy alikuwa anakuambia mkiwa ndani ya maji kabla hamjasogea sana kwenye kina kirefu kabisa?
Cha kwanza alikuwa ananiambia nijiamini kwa sababu tuko wote. Lakini cha pili kilichokuwa kinanishangaza katika ile safari yetu ya beach, yaani ile anavyoniambia dada wewe mzuri na vile nilivyokuwa nimevaa. Yaani kwanza kuna muda yani nilikuwa natoka kwenye hisia ya maji naenda kwenye hisia nyingine kulingana na maneno ambayo alikuwa anafanyaje, ananielekeza. Yes.
Maneno matamu. Na kweli wewe mzuri, sio haba mwenyewe nikikuona. Mtazamaji pia unaweza ukadrop comment yako hapo chini ukasema huyu mdada sio yule tu alikuwa anasema bwana ni mzuri bwana, roho mbaya haijengi, tunaelewa. Kweli ni mzuri. So hisia zilikuwa zinahamia kwenye nini? Kwenye kumtamani Beach Boy, kwenye kuwaza kwamba anaweza akakufanyia kitu kibaya, au zilikuwa zinahama zinaelekea wapi hizo feelings zako?
Yaani kumtamani Beach Boy sikumtamani, ila maneno yake yalikuwa yananipa wasiwasi kwamba mimi hapa nataka kufundishwa kuogelea. Maneno ya uzuri sijui nini yanatoka wapi? Yaani yalikuwa yananipa wasiwasi kidogo kwamba inakuwaje hii? Lakini mimi nikawa nimefocus kwenye nini? Kuogelea, yani kwamba nijifunze ili kama siku nyingine nisiwe tena mwanafunzi, niwe na mimi mwalimu.
Mtazamaji bwana, unaweza ukaona ni jinsi gani kwamba na mwanaume aliongea maneno mazuri, ikafikia kipindi bidada hapa naye akaanza kuvutiwa na yale maneno, kwa sababu mara nyingi Hawa dada zetu bwana huaga wanavutiwa na kauli nzuri za kuvutia ambazo mara nyingi huaga tunakuwa tunaziongea. Tupitishe hapo sasa kwamba baada ya hapo mkaogelea mpaka mwishoni ikawaje? Kuanzia hapo mlipoanza kuingia tupitishe hapo ilikuwaje?
Ehe, sasa tulivyofika kwenye kina kirefu, kumbuka kwamba yeye ni mwalimu wa bichi, umeelewa? Anaweza kwa hiyo alinipeleka kwenye kina kirefu zaidi ambacho mimi binafsi niliogopa sana, lakini yeye alinisihi kwamba nisiogope.
Ndio.
Ila kitu ambacho kiliniumiza na kushangaa, kunipa mshangao ni kwamba baada ya yeye kutoka kwenye boya kuniacha mimi pale ndani ya boya, afu maji yani sasa sikujua kwamba alikuwa na dhamira gani, ila tu aliniacha pale, yeye akatoka kaniacha kwenye boya, afu ni kina kirefu.
Alikuacha ndani ya boya. Anakuacha ili waje uzoe au fanya nini?
Kumbuka ni mara yangu ya kwanza, sijawahi yani niliogopa, afu nikahisi kama pale ndo mwisho wa maisha yangu.
Maji yalikuwa marefu sana.
Maji yalikuwa marefu sana, yani maji marefu sana afu mawimbi sasa. Hey.
Na ulivyojaribu labda kumuuliza kwa nini unaniacha hapa ikiwa unajua mimi ni mgeni, aliweza kukujibu nini?
Kwanza aliniambia jiamini, mimi niko pamoja na wewe. Lakini kitu ambacho kilinipa mashaka ni pale ambapo alianza kuniambia kwamba yani yeye kabla hajaniambia chochote alianza kuondoka yale mazingira ambayo mimi nilifanyaje, nilikuwepo. Akaanza kutoka anarudi kwenye maji machache, yani kwenye maji machache. Afu mimi ananiacha mle. Nikawa napiga kelele, oya bro, mbona unaniacha bro, mbona unaniacha? Afu naona yale mawimbi yale, yani mawimbi yanakuja yananipiga hivi vile kama nataka kuzama, nataka kuibuka hivyo. Yani nikajikuta pale ile furaha ya maji kuyaogelea pale ikatoweka. Sasa ikabaki yani maumivu kwamba ndo anaondoka, ananiambia nakuja, nakuja, nakuja. Wewe subiri hapo, wewe endelea tu kunanilia kuogelea hapo, mimi nakuja. Kuna kitu naenda kukufuata. Niliogopa sana kiukweli, yani niliogopa. Nikahisi yani pale maisha yangu ndo yamefanyaje? Imeisha. Na nikiwaangalia marafiki zangu siwaoni tena. Kwa hiyo hata kusema naweza nikamuita mtu anisaidie haikuwezekana. Ilikuwa ngumu.
Lakini bichi kuna kuwaga na watu wengi sana ambao ni wanaweza kuogelea vizuri ukiachana na beach boy, especially wale ambao mnakutana nao kwenye maji. Hakufikiria labda wakusaidie watu wale labda ambao wanakuwepo pale around na wewe?
Yani kufikiri ilikuwa inawezekana, yani nilifikiri hivyo, lakini sasa wao walikuwa mbali kidogo na sehemu ambapo nilikuwepo mimi. Ina maana mimi alinipeleka mbali zaidi.
Baada ya hapo ulifanyaje sasa?
Ikabidi nianze kumuita, bro, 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 naomba nisaidie bwana. Bro akarudi. Alivyorudi akafika pale akanambiaje, ukitaka nikusaidie nikutoe hapa, inabidi ukubali tumalizane humu humu humu.
Mmalizane nini, hela au kulipana au mlikubaliana kufanya nini sasa?
Yaani hapo bro sio kukubaliana hela, umeelewa? Yaani yeye hakumaanisha hela, kwa sababu mimi nilimwambia, tulikuwa tumeongea kama atanifundisha kwa shilingi ngapi, na tukawa kabla hata hatujaingia kwenye maji nikawa nimeshamlipa nini pesa yake.
Okay.
Kwa hiyo yani kule alichokuwa anakimaanisha sio nini, sio hela.
Sio hela Nini hicho?
Kumalizana ilikuwa inamaanisha tumalizane yani kimapenzi, kwamba yani tufanye mle mle. Nikamuuliza bro, inawezekanaje kufanya humu kwenye maji? Na hivi vitu kumbuka kwamba hivi vitu ni Mwenyezi Mungu alivyoviweka, ameviweka kama ni kitu cha starehe sana ambacho kinatakiwa watu wajiandae, wawepo sehemu nzuri ili tuenjoy tendo. Inakuwaje kwenye maji? Hapo naongea naumia bro. Yaani naumia sana kwa sababu gani? Yaani kumalizana kwenye maji, ukizingatia maji ni marefu, maji ya chumvi, afu ukizingatia tena mawimbi.
Alafu maji ya chumvi.
Hicho ndo kilinipa pressure sana. Yeye amekazania kama unataka nikusaidie inabidi ukubali tumalizane humu humu. Wakati huo anaongea sio amesimama, yani ndo anaenda hivyo, anaenda yani yeye namuona yule, mimi siwezi kwenda mbele wala siwezi kurudi nyuma, yani nimebaki tu nimeganda.
Kwanza mawimbi yanakuyumbisha.
Yananiumbisha yani hey. Kiukweli bro, ile siku sitamani hata ije ijirudie kwenye maisha yangu.
Mtazamaji wangu, ukitaka kujua ni siku gani hiyo, basi hakikisha unaendelea kusalia nami. Lakini pia kama hujasubscribe, nikukumbushe bandugu, hakikisha umebonyeza maneno yaliyopo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama yako ya kengele hapo ili uendelee kupata visa mbalimbali. Vitu vingi sana vilimtokea humo kwenye maji na ndio tunaelekea kumalizia malizia. Mwisho wa siku Ukaona sasa hapa maji yamefika shingoni, inabidi ufanye maamuzi sahihi ambayo pengine yataokoa uhai wako. Ulifanya maamuzi gani?
Yaani unajua kwenye ile issue nikiangalia kwamba cha kwanza nilichokiangalia ni uhai wangu, alafu jambo la pili niliangalia kuna familia, yani na familia ambayo inaniangalia. Kwa hiyo kitu kilichofanyika niliwaza tu kwamba niokoe maisha yangu. Ikabidi nikubaliane naye afanye anachokitaka ili mimi niweze kuokoa uhai wangu.
Uhai wako. Kwa mwisho wa siku mkafanya mapenzi, mkafanya
Kwenye maji. Mapenzi kwenye maji.
huyo mwanaume unamtafsiri vipi?
Yaani kwangu mimi namtafsiri kama mwanaume muuaji. Kwa hiyo yani yule mwanaume alifanya kwanza nikachukia kwenda beach, nikasema jamani kweli tukija mjini sio kila tunachokiona tupapalike nacho.
Lakini kuogelea kwenyewe ulijua?
Ndugu yangu nitajulia wapi mimi? Nimekwambia hivi, yani ndo kwanza mtu kanipeleka kwenye mimaji mirefu kule. Nafika pale ananiambia yani anataka tumalizane. Yani pale sikuondoka najua kitu cha aina yoyote.
Vipi marafiki zako uliwasimulia kwamba jamani mimi nimeliwa uroda ndani ya maji? Uliwasimulia au ulikaa nalo moyoni?
Ndugu yangu siwezi kusimulia issue kama hiyo kwa sababu marafiki zangu mimi ni wale watu wanaongea sana, sikuambia. Ila tu waliniona niko tofauti wakaniambia nini, nikamwambia nimekunywa tu maji humo ndani hivyo.
Hebu tupe kidogo utamu, vipi raha ya kufanya mapenzi kwenye bahari imekaaje? Hatari.
Bro, kwenye maji hakuna raha. Unajua tendo la ndoa, sawa, lina raha yake ukiwa sehemu yake, lakini sio kwenye maji, afu maji marefu kama yale. Mimi nilihisi tu kama yani plani zake pale ni kuniua na si kitu kingine, kwa sababu mimi sikuona ladha yoyote. Unajua kile kitu jamani, lile tendo ni starehe. Lakini mimi pale sikuona kitu chochote. Kwanza ni kama mimi nahesabilia kama nilibakwa. Kwa sababu gani? Akili yangu haikuwa kwenye hisia za kufanya mapenzi. Yes.
Ulikuwa akili yako ilikuwa kwenye feelings za kuokoa uhai wako. Kwa hiyo kifupi, hukujisikia raha ya aina yoyote?
Sikujisikia raha yoyote ile kwa sababu kuumia niliumia ndio, kwa sababu mtu anavyokuwa anakuingilia ndio, kwa sababu mtu anavyokuwa anakuingilia lazima awe amekuandaa.
Uliumia labda?
Sasa mimi pale sikuandaliwa kitu chochote, ila tu aliingia kama anaingia yani nyumba ambayo mlango upo wazi.
Aliingia nyumba ambayo mlango
Upo wazi.
hatari. Kwenye matukio mabaya ambayo binadamu huwaga tunafanyiwa, mara nyingi kuna sheria ambazo inabidi tuzichukue ili angalau tuweze kupata amani au furaha au wakati mwingine kuziridhisha nafsi zetu. Baada ya kufanyiwa kitendo hicho, ulifikiria labda kufanya kuchukua hatua zozote, labda kumshtaki au kufanya hatua zozote za kisheria, kwa sababu the same beach pia kuna sheria zake. Labda ulifikiria kuchukua sheria zozote, kumchukulia sheria yule beach boy?
Hapana, unajua kwa nini? Mimi binafsi sikufikiria kumchukulia hatua yoyote. Kwa sababu gani? Kwanza niliona pia nitaendelea kujidhalilisha kwa sababu lile tukio limefanyika tukiwa wawili, pamoja na kama kulikuwa kuna watu wengi wanaogelea, lakini sidhani kama kuna watu walikuwa wanaelewa kinachoendelea pale. Yes. Kwa hiyo mimi niliona kwamba nikianza kuchukua hatua kwenda sijui hivi pia nakuwa najidhalilisha. Kwa hiyo niliamua tu kuacha. Kitu ambacho nilikifanya ni kwamba nilivyotoka pale nilipita moja kwa moja hospitali nikacheki afya yangu kama niko salama au siko salama.
Kwa kumbe alimwagia ndani.
Asa baba pale sielewi kama alimwaga ndani au alimwaga kwenye maji.
Hapo ndio kuelewa kabisa.
Hapo ndo sikuelewa kabisa, maana ile siku sitokuja kaa nisahau yani kwenye maisha yangu.
Mtazamaji bwana, hivyo ndivyo ambavyo tunaelekea kumaliza na bidada huyu. Nikukumbushe kama hujasubscribe basi hakikisha unabonyeza maneno yako yalipo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, uende kupata story mbalimbali na mikasa ambayo tutakuwa nakuletea hapa hapa. Enjoy, thanks, bye bye.